Kwamba katika kukusanya kwamba tunaweza tukatuma kwa haraka katika akaunti, tukajua kwamba kwenye akaunti kuna nini, tukifanyie nini. Sasa niko hapa, tunaweza tukatuma kwenye akaunti. Mfano mimi nimetuma 50,000, mchango ni 100,000, sawa. Lakini ile hela tukachangia kama watu 10 ikafika 500,000, au tukachangia kama watu watano ikafika 500,000. Kuna wengine wametoa 100,000, kuna wengine wametoa 50,000, mimi nimetoa 50,000. Inawezekana mimi niliotoa 50,000 nikapata jambo kwamba nimetoa 50,000 nadaiwa pale 50,000. Sasa nikaona ugumu kidogo kuitoa 50,000 kwa sababu ile hela kule si inaendelea, kuna jambo inaliendeleza, yani manake ile hela imepangiwa jambo. Kwa maana ile hela kuna njia nyingine inazidi.
Nani anaweza kumjibu?
Labda nimuulize kidogo hapo kwamba lengo lake labda ni nini hasa hapo, nini labda kifanyike, sababu kwa nilivyokuwa naelewa mimi, kwa mada jinsi alivyokuwa anaipeleka ni kwamba ni mawili, tuende nalo au tuliache.
Mwelewa tofauti.
Nilichomuelewa mimi ni hivi.
Samahani, sio umeongea sana na mimi naomba.
Ngoja kwanza. Ah,
Mwenyekiti ameniruhusu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Kwa hoja yangu niliyozungumza, Sheikh alinielewa vizuri na wengineo pia, na mmenielewa kwenye hoja yangu. Yaani hoja yangu ilikuwa ni kwamba ile jambo letu ama shughuli yetu inahitaji pesa na pesa ya kutosha. Yaani sasa shida sisi ni kuhakikisha kwamba tunapata wapi pesa ya kutosha. Sasa tukiondoka kwamba tuondoke kwamba tutume pesa kwa haraka, tutume pesa kwenye akaunti, bado hatujatengeneza mazingira ya kupata pesa. Ndio maana nikasema hiyo hali itarudi tena kama mara ya kwanza, kwa sababu huu ni mwaka takriban mimi nimehudhuria hata mara ya kwanza. Tulia, watu tunaachana kwamba jamani, tutumeni pesa kwenye akaunti, lakini unakuja kweli kuna mtu mwingine hajatuma hata shilingi 100. Tunakutana tena, lazima tuangalie njia gani tuitumie nyingine, siondoke tena hivyo hivyo. Kiondoka hivyo tunakuwa tunafilisika kimawazo. Kwa nilikuwa naona kwamba hoja yangu ni kama Sheikh alivyozungumza, amesema swali lake ameuliza kwamba je, ile pesa tukiiweka pale inazalisha au inakuwa hiyo hiyo inasubiria siku zile siku ya ilolengwa? Kwa ufupi swali lake ndio ameuliza hivyo. Kwa maana amekuja kwenye comment yangu nilivyosema kwamba tunaweza tukaangalia kama Sheikh alivyotoa mfano wa biashara, mfano nami natoa mfano mwingine, tunaweza tukaangalia mfano Sheikh Sudi ametuletea spika zake zile, watu wanakodisha kwa shilingi 20,000, 30,000. Ile ni biashara. Tunaweza tukaangalia tunaipata kwa shilingi ngapi, ni 600,000 inauzwa. Tukaangalia jamani, mpaka mwezi wa pili au mwezi wa tatu tupate shilingi 600,000 tununue kitu fulani, sio kwa ajili tena nani, tununue kitu fulani kwa sababu ni kitu ambacho tumehakikisha kwamba kitakuwa na faida zaidi, huenda mpaka kufikia hiyo siku. Na tukiweka na michango yetu kidogo pia tunaweza tukaweka baada ya hapo michango chini ya laki, lakini kwa sababu tumeweka vitega uchumi ambavyo vinaingiza asilimia fulani katika mfuko wetu. Yaani sio tu kutuma pesa, na kwa sababu hatuwezi kusema tukusanye pesa bila malengo, na kanuni moja ya pesa, usikusanye pesa pasi na malengo. Yaani mwisho wako utajikuta unafanya kitu cha ajabu. Sema kwamba tunakusanya pesa, malengo ni nini? Kwa hiyo nilikuwa wazo langu na maisha umenielewa.
Niko kwa Libangala.
Tusitume zile pesa kwamba zisubiri ile siku, au kwamba tusitume pesa kwamba ikifikia 500,000 sasa ndo tukae tuangalie tunafanya nini. Hapana, kabla hatujapata hata 100 tuangalie malengo yetu. Lengo fulani, kitu fulani kinahitaji shilingi ngapi, alafu ndo tukae hapa kwamba tukiondoka hapa hicho kitu ndani ya muda fulani tupate shilingi kadhaa. Tukipata hicho kitu tuna asilimia kubwa ya kuhakikisha kwamba kitaingiza pesa ya kutosha.